Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amenisomea Biblia akaniambia uongozi wote unatoka kwa Mungu hata kama ni mbaya. Kitu ya muhimu, barabara ya Ukia Emali si amekuja hapa miaka 10. Barabara ya Ukia Emali, Bwana Ruto, tunataka barabara ya Ukia Emali. Maliza barabara umeahidi miaka 10 wewe ukiwa makamu ya rais. Kuja sasa wewe ni rais, tuweka hii barabara. Iko stadium wote. Amekuja hapo na ndege mara mingi akiomba kura. Stadium ya wote pia tumalizie, maanake hapa kuna talent kubwa ya sports. Hata sisi tupeleke watoto kwa Olympics warudi nyumbani wakiwa na fedha kama wale wengine. Kwa hivyo Bwana Ruto yuko na challenge mbili pia, mambo ya kuleta chakula kwa Wakamba, na si Wakamba peke yake, Kenya mzima chakula hakuna. Unaona umeleta fertilizer na mvua hakuna. Hata fertilizer yenyewe imekuja free bure, mmeanza kuuza. Kwa hivyo fertilizer ile ilipeana si ya kuuza, hiyo ililetwe kama ya kupewa Wakenya, ndio mvua ikiingia ile kidogo tupande. Tujitayarishe, maanake mvua itakuwa nyingi, tupande ile mbegu inahitajika. Kenya mzima ndio ile kidogo tutaweza kuvuna tuvune. Maisha gharama imepanda. Baada ya kupunguza petroli waliongeza petroli, na ukiongeza petroli gharama imekuwa kubwa. Sasa hiyo ndio ilikuwa inasemekana bottom up, kutoka chini kuongeza mpaka juu, shida tu. Kwa hivyo yeye ajue ile aliahidi wa Kenya, shida imekuwa maradufu. Yeye aliambia Wakenya Uhuru Kenyatta ni mbaya, kumbe Uhuru Kenyatta alikuwa amefanya kazi, ameshikilia nchi. Kwa hivyo gharama ipunguzwe. Haiwezekani ikawa mafuta ya Kenya ndio iko bei kali kuliko mafuta ya Uganda, mafuta ya Tanzania na mafuta ya nchi zote jirani zetu. Kwa hivyo gharama ya wananchi tunaomba ishuke, na baada ya kufungua bunge wiki inakuja, tutapambana vilivyo. Sisi tuliambiwa tukae upinzani. Mimi nitakuwa mpinzani na nitaangalia serikali kabisa ifanye kazi vile inafanyika. In fact, mpinzani saa ingine ndiye anafanyiwa kazi kuliko wale wako kwa serikali. Kwa hivyo Bwana Ruto, mimi nitakuwa mpinzani namba moja. Kazi yangu ni kung'ang'ana na Murkomen kila siku pale kwa Senate, asipokuwa waziri, sababu Murkomen na Jose Camargo unasikia hapo iko R, wanajuana. Hamna haja kununua watu, hiyo ni corruption namba moja. Watu wamenunuliwa huko kama mbuzi, wakaongezewa pande ingine, lakini tunangoja uamuzi wa spika, na tusipoelewana tunarudi tena kotini, ile Supreme Court tu, tuone vitafanyika namna gani.